Bwana.
Tunakwenda.
Twende kwa shehe.
Bahati nzuri sana shehe yunu babana. Assalamu alaikum ustaz.
Waalaikum salam. Kaifa halukum?
Shehe yuno.
Yuno njo leo kwambia habari, nadhani habari ikufikia.
Shehe hasa yuno.
Yuno shehe, salimia.
Mimi siwezi kukusalimiaga.
Usimdharau wangu, bwana njo ustazi.
Ehe, jaye shehe.
Usimdharau mtu kwa kumtizama kwa macho. Waarabu wanakuambia la takrabu wala anta takrabu.
Unasikia?
Yaani usimtizame mtu kwa macho, usimtizame mtu kwa imani ya macho.
Shehe yuno hasa.
Yuno njo ustazi pano kijijini kwetu pano.
Pato. Yaje bwana.
Ustaz Pat, msikitini anjo anaswalisha Ijumaa.
Kama kuna shehe, haya, assalamu alaikum shehe.
Sasa tatizo ndio kwako, ndio kama hivi tulivyozungumza, tuje ndio kwa suluhisha maswali ya nini.
Kwako wapi hea?
Sasa itabidi bwana mumfuate kesho kwa sababu pano sasa mimi ndo madrasa. Moja kwa moja madrasa. Kwa hiyo muda utakuwa hafifu, kwa hiyo hawezi kufizi kwa kesho Mungu akatujalia, utakuja na wake zako wote wawili, ndio tumalize suluhisho lenu.
Kwako wapi?
Mimi kwangu mitaa hapo kati kidogo, kangia
Hapo mempejua nichakupeleka.
Chakuleta, chakuleta nikapejua.
Ndio nakwenda.
Kama kwa ustazi Haya.
Aisha.
Haya, ustazi.
Ila ndio hivyo kwamba usimdharau mtu kwa kupima kwa macho.
Haya, kama kwa
Kwa hiyo
Haya.
Tuchaja
Mida saa ngapi? Saa 8 au?
Poa.
Mida saa ngapi?
Saa 10 hivi.
Haya basi.
Haya, tuchaja kuonana. Bosi wangu wewe kesho ndio kumwamini kweli.
Sana.